Laana ya Gaddafi kuitesa familia yake tangu alipokamatwa na kuuawa na Wamarekani. Mwaka mmoja baada ya kukamatwa na kuuawa kwa kiongozi wa zamani wa Libya, yaani Muammar Gaddafi, tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2011, familia yake ilisambaratika na watoto wake wengine wengi kuuawa baada ya muda mfupi tu. Hayo yote yaliweza kutokea na kuonekana. Watoto watatu wa Gaddafi waliuawa wakati wa harakati za mapinduzi, akiwamo aliyekuwa mshauri wake wa usalama wa kitaifa Mustazim, anajulikana kwa Mutazim Gaddafi, aliyefariki mikononi mwa waasi siku moja baada ya babake kufariki. Jamaa za Gaddafi wanaosalia wamekumbwa na hali tata tangu kifo cha rais huyo mwezi Oktoba, huku mjane wake akitafuta hifadhi katika nchi ya jirani ya Algeria. Mwanawe aliyeonekana kama mrithi wake, yani Saif al-Islam, yuko gerezani nchini Libya akisubiri kusikilizwa kesi yake kuhusu uhalifu wa kivita. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tukia huyo ni mtoto wake ambaye alikuwepo pia, lakini kuna mtoto mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Safia Gaddafi, mjane. Huyu ni mke wake ambaye ni Safia Gaddafi, mjane wa Gaddafi ambaye alikuwa ndo mke wake kwa kipindi hicho. Anajulikana kwa jina la Safia Farkash, mama wa watoto wanane wa Gaddafi. Amekuwa akiishi nchini Algeria akipewa hifadhi kwa sababu za kibinadamu. Pamoja na wanawe Ayesha na mwanawe wa kambo kutoka kwa mke wa kwanza wa Gaddafi. Waliingia nchini Algeria wakati waasi walipoidhibiti mji mkuu wa hiyo Tripoli. Alipewa hifadhi nchini humo na kuwekewa vikwazo na serikali vya kutotoa matamshi yoyote ya kisiasa wala kuingilia mambo ya Libya. Huyo alikuwa ni Safia Gaddafi, mjane wa Gaddafi. Alikuja mtoto wake mwingine ambaye ni Muhammad Gaddafi, mwanawe. Ikiwa mambo yangekwenda vinginevyo, Muhammad Gaddafi angehudhuria michezo ya Olympic 2012 kama mkuu wa kamati ya michezo hiyo nchini Libya. Badala yake, Muhammad mwanawe wa kwanza Gaddafi amekuwa nchini Algeria kwa mwaka mmoja atokea babake alipokuwa amekamatwa na kuuawa kwa kipindi hicho, na sasa tangu kukimbilia huko wakati waasi walipovamia mji wa Tripoli. Ni mtoto wa mke wa kwanza wa Gaddafi, Fathia. Pia alikuwa wa mwenyekiti wa kampuni ya taifa mawasiliano ya simu za mkononi nchini Libya. Hatakikani na mahakama ya ICC na kuhusika pakubwa na kujaribu kuzima harakati za mapinduzi dhidi ya babake mwaka jana, yani mwaka 2011. Huyo ndiye alikuwa Muhammad Gaddafi. Lakini sasa kuna mtoto wake mwingine na mtoto wake mwingine anayejulikana kwa jina la Saif al-Islam Gaddafi, mwanawe Gaddafi. Huyo naye alionekana na wengi kama mrithi wa babake. Alikamatwa mwezi mmoja baada ya kifo cha baba yake na amekuwa akizuiliwa mjini Zintan tangu hapo. Alihitimu kutoka chuo cha mafunzo ya uchumi mjini London na amekuwa sababu ya mvutano kati ya mahakama ya kimataifa ya ICC ambako anakabiliwa na tuhuma za uhalifu wa kivita na maafisa wa sheria nchini Libya ambao wanasisitiza kuwa lazima kesi yake iendeshwe nchini humo. Lakini idara ya sheria nchini Libya kwa sasa inaonekana kushinda katika mvutano huo, lakini hakuna tarehe rasmi ya kusikilizwa kwa kesi yake. Inaarifiwa kuwa jela ya kifahari ikiwa na uwanja wa mpira, vikapuni na mpishi wake binafsi vimeandaliwa kwa Saif mjini Tripoli. Huyo ni mtoto wake Gaddafi. Kwa hiyo hii laana iliendelea kutafuna familia yake nzima. Muammar Gaddafi ambaye alikuwa rais wa huko nchini Libya. Lakini bado kuna mwanae mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Saad Gaddafi. Mwanae Gaddafi ambaye Saad Gaddafi aliyekuwa mkuu wa shirikisho la soka nchini Libya pamoja na kuongoza vikosi maalum. Amepewa hifadhi nchini Niger ambako anaishi katika makao makuu baada ya kutoroka kupitia jangwa la Sahara. Huyu jamaa alitambaa mpaka kufikia huko. Saadi ana sifa tata ambapo alikuwa akicheza soka katika ligi ya Italia, ingawa safari yake ilikatizwa baada ya kuhusishwa na madawa ya haramu pamoja na maisha yake ya anasa. Niger imekataa ombi la Libya kumpeleka nchini humo, huku waziri wa sheria akisema kuwa huenda akahukumiwa kunyongwa. Mnamo mwezi Septemba, yani mwaka 2012, shirika la polisi wa kimataifa Interpol ilitoa onyo ambalo litawaruhusu nchi wanachama kumkamata Saadi. Hivyo ilikuwa na baadhi ya maneno ambayo yaliandaliwa au vitisho vilikuwa vimetengenezwa na polisi wa kimataifa yani Interpol. Mwezi Disemba mwaka jana, polisi nchini Mexico walisema wana taarifa za kijasusi kuwa magenge ya wafanyabiashara haramu ambao wanajaribu kumhamisha Saadi nchini Mexico kwa kutumia stakabadhi bandia. Hivyo vyote ni kwa ajili tu huyu jamaa aweze kuondolewa na kwenda nchi zingine. Lakini kuna mwanae mwingine anayejulikana kwa jina la Hannibal Gaddafi. Hannibal ni mtoto wa tano wa Gaddafi na Safia Farkash. Inaaminiwa alikuwa kwenye msafara wa magari ya Gaddafi uliokuwa unaelekea nchini Algeria mwaka jana, mwaka 2011. Alikuwa anaongoza majeshi kulinda eneo la Garan kusini mwa Tripoli kabla waasi kudhibiti Tripoli. Alisifika kwa tabia zake za anasa na aliwahi kukamatwa akiwa amelewa wakati akiendesha gari aina ya Porsche mjini Paris. Alizua mgogoro wa kidiplomasia na Uswizi baada ya kuwashambulia wafanyakazi wawili wa hoteli nchini humo na kusababisha baadaye kuwafunga jela wafanyakazi kutoka nchini humo na hata kuiweka nchi hiyo vikwazo. Huyu ni mtoto wake Gaddafi, Hannibal, ambaye na yeye alijaa mambo yake ya ajabu. Kuna mtoto wake mwingine anajulikana kwa jina la Aisha Gaddafi. Huyu naye ni mtoto wake wa kike. Mwanaye pekee wa kike alipewa hifadhi nchini Algeria pamoja na mamake na ndugu yake. Siku tatu baada ya kuwasili Algeria, alijifungua mtoto msichana na kumuita Safia, ani jina la mama yake. Licha ya kuweka ulinzi mkali wa serikali ya Algeria, aliripotiwa hivi karibuni kuwataka watu nchini Libya kupindua serikali ya sasa. Kwa usaidizi wa wakili wake Muisraeli alitaka mahakama ya ICC kuchunguza kifo cha babake. Aisha pia aliripotiwa kuunga mkono Algeria katika mechi moja kati yake na Libya, akisema kwa serikali ya Libya haimwakilishi kivyovyote. Lakini kuna mtoto wake mwingine anayejulikana kwa jina la Hana Gaddafi. Huyu alikuwa ni mtoto wa kuasiliwa. Kanali Gaddafi alikuwa kuwa muda mrefu akidai kuwa Hana aliuawa katika mashambulizi la Marekani mwaka 1986 wakati akiwa na mwaka mmoja na nusu. Lakini tangu mapinduzi ya kufanyika kumekuwa na taarifa kuwa Hana yuko hai ingawa hajulikani aliko mpaka sasa hivi. Huyo ni Hana, lakini bado haeleweki yuko wapi. Sasa kuna mtu mwingine ambaye na yeye alikuwa ameingia katika laana ya Gaddafi. Anajulikana kwa jina la Mousa Ibrahim, aliyekuwa msemaji wa serikali. Tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka mmoja baada ya kifo cha Gaddafi, taarifa kutoka kwa ofisi ya waziri mkuu zilisema kuwa Ibrahim alikamatwa na waasi mjini Tarhuna, maili 40 kutoka mji mkuu. Maafisa wengine hata hivyo walishuku habari hizo. Kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu kukamatwa kwake, lakini baadaye ikasemekana kuwa uongo. Alikuwa msemaji wa serikali na kujulikana na vyombo vya habari Vya kimataifa alionekana mwisho mjini Tripoli kabla ya waasi kudhibiti mji huo. Kila siku alitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuwa imara na kwamba waasi hawatafanikiwa kuiangusha. Alitoka kabila moja na Gaddafi na alijigamba kuishi nchini Uingereza kwa miaka 15 kabla ya kurejea nyumbani. Hiyo ni laana ambayo inaendelea imeitafuna familia nzima ya Gaddafi. Mtazamaji, inawezekana ukawa na maoni tofauti kuhusiana na hili, ila unachokipanda ndicho utakachokivuna. Basi hata hivyo, Gaddafi, hii ni laana ambayo imempoteza na kuteketeza familia yake nzima. Una lolote, una maoni, tuambie mtazamaji, labda inaweza ikawa na msaada. Asante, bye bye.